Je, akienua maguu yote mawili, basi hakumjibu yule mwenye duka. Kasuku alimjibu, mpumbavu we. Kwa hivyo Kasuku pia wamerefuka, hawafuati wewe vile utakavyosema. Kwa hivyo twafunga klasi yetu insha Allah taala. Here we are. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fulani na fulani. Hii mambo ya engineering, mambo ya udaktari, mambo ya mathematician, mambo ya kuwa top darasani, hii ni ya watu fulani, si ya kwangu mimi. Why are you outclassing yourself? Kwa nini usiseme na mimi pia naweza? Walaqad khalaqna al-insan, tumemuumba mwanadamu, tumemkirimu mwanadamu, tukamfanya akawa in the best form. Kwa nini wewe unajiweka chini? Kwa nini unajidunisha wakati Mwenyezi Mungu amekuinua, amekufahamisha? Una communicate na your subconscious and your conscious mind. What you feed your subconscious mind, it will bring it to pass soon or late. So be positive. Amini ya kwamba jambo hili mimi naliweza. Usiwe na shaka wala usitake kujua litafanyika vipi. Wewe sema tu mimi naweza, utaona.
Lana ilmun, hakika yetu sisi tuna elimu. Walil a'dai malun, fa innal mala, hakika hii mali, yafna an karibin, itaisha. Mali bila ya elimu, ndugu zangu, kaput. Ama lakini fa innal ilma yabka la yazalu.
Tusianze kufikiria kuwa ati there are dreams that are very big for us. I'll give you a very practical example of someone that had influence on me. Kuna kama Abu Shuraim here. Abu Shuraim was once my madrasa ustadh. And kuna siku moja aliwahi kutuambia tukiwa madrasa hapa juu tu. And he once told us, kuna siku moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, vijana, ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu leo kuwa na sisi tena hapa, na shukrani zaidi kubwa nikiwaambia kitu nyinyi hamutaamini. Leo tulikuwa na mgeni wetu leo hapa ambaye nyote mnamjua, King Charles. Katika mazungumzo yake personally, jambo moja ambalo ripoti aliyokuwa kipawa ni nyinyi vijana, ambapo msimamo wenu wa huno msikiti imefanya yeye safari yake akawa yuwahimiza kuja hapa. Baada ya kuona msikiti, apenda mambo ya zamani, ana klasi, ana mashule ambapo yasomeshwa Qur'ani, kaligrafi ya Qur'ani karibu mahali 7 katika ulimwengu. Hapa ni kitu kimoja ambacho kimemvutia sana yeye kupenda kuja kuona mahali ambapo nyinyi vijana munakuzwa ndani. Kuna mengi ambayo tumezungumza, lakini si wakati wake leo. Leo tuko na Ibrahim hapa. Huyu ni founder katika klasi hizi. Ibrahim baada ya kutoka hapa akenda zake university, ikawa kuna mambo personally kule, there were challenges azipata alipokuwa ni wapi, ni Eldoret, ni wapi, Kisumu. Ikawa Ibrahim twaweza kuzungumza 45 up to 1 hour, babu, mimi nakuta hili, nakumbana na hili, si mara moja si mara mbili. Huyu ambaye yuko hapa leo alhamdulillah amemaliza university na matarajio, na nyinyi twawangoja nyote, nyinyi twawangoja. You are all capable, you are all brilliant, you will know it that you will make it in life. Hapa ndipo twawakuza sisi. Kwa hivyo hakumalizikia Ibrahim, tuko na Bilali vile vile. Naweza kusema ni kwangu mimi huyu ni kama mkono wa kulia vile vile. Kila jambo langu he is really, baada yeye kupitia katika hizi klasi Basi ndio ikawa sasa twasaidiana katika kila majanga katika hizi klasi zetu. Kwa hivyo leo wako hapa, si siku yetu leo ya kuzungumza, lakini wasikizeni kwa makini, tupate kielelezo gani kwao ili na sisi tuweze kujikuza. Kwa hivyo wakati hauruhusu, manake wako watatu leo watazungumza. Imezoeleka slogan kwa sababu ina very good message. Mimi nikiwaambia nyinyi kama vile Ijumaa khatibu akipanda kwenye membar, kama hasemi neno hili hamuna Ijumaa nyinyi. Neno gani? Nani aweza kunambia? Na wahusia nyinyi kama ninavyojihusia mimi. Kwa hivyo hino slogan nikisema here we are, na mimi najiambia I'm here to serve Allah. Mimi hapa niko katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hakuna la kuone haya. Kila siku ukilidrill hilo, wewe utakuwa subconscious yako inachukua kama wewe uko hapa kwa kazi gani. Wewe ukisema wamtumikia Bwana Mtume, hivyo ndivyo vitakavyokuwa. Ukisema wewe watakawatumikia wazazi wako, mambo dunia itaanza kujiassemble. Kila ambalo wewe la kuhusisha wewe uwe utamfurahisha mzazi wako, litaanza kujipanga. Alizungumza Mujahid hapa, Dr. Mujahid, ina umuhimu gani slogan katika maisha yetu? Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ni ombi la sallu ala nabii, huyu siwezi kumwangusha mimi. Tuko tayari vijana eh? Mbona hakuna itikiae? Subhanallah. Wale kule hakuna mikono nyuma kule, hakuna kuona haya. Mimi nikisimama hivi mkono, ninamtumikia Mungu tayari. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to serve our country. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may, is a do or die. Is not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, leo nashukuru kuwa hapa. This has been the longest awaited session, by the way. Tulikuwa tuwapanga kila siku nije hapa, lakini alhamdulillah leo tuko hapa na niko hapa mbele yenu kama youth, kama kijana, na naongea na nyinyi vijana wenzangu ambao ni the backbone of this society, na not only just the backbone, nyinyi ndo the future of this society, na nyinyi ndo bado ndo the architects of the future. Na bila kusahau wazee wetu ambao wako hapa and they've been standing with us since day one. Alhamdulillah, tuwashukuru sana. Bila kusahau madada zetu ambao pia wako juu. Alhamdulillah, twafurahi sana uwepo wenu hapa, especially leo. And nataka kuwakumbusha kitu kimoja nikitaka kuanza kutokana na hiyo slogan ambayo tumeisema sasa hivi. Kila mtu hapa akona great potential. Great potential ambayo is just waiting for us to be To just unleash it. And leo it is my privilege kuongea na nyinyi maneno ambayo ni ya kuhamasishana na kupeana nguvu. And I hope and I sincerely hope kuwa maneno yangu leo ambayo nitaongea yataleta uhamasisho na inshallah I'm hoping also yata ignite the flame ambayo iko moyoni mwetu. Na nataka pia leo, yani nikianza, nataka nianze na quote moja ambayo I've been living with kwa maisha yangu. And ile quote ambayo actually niliona wakati nikiwa kwenye wakati mgumu sana. And hii quote yasema, "You are capable of achieving greatness. The power to shape your own destiny lies within your hands." Hii quote ilinipata wakati mgumu sana, na hii quote iko na maana kubwa kwangu, na inshallah tuko hapa leo tuiexplore vizuri. Na nikianza kabisa, nataka pia niwakumbushe kwa kila mtu hapa yuko very unique. And kila mtu hapa yuko na ability, kila mtu hapa yuko na talents, kila mtu hapa yuko na ndoto. Na hizi ndoto zote ambazo nataka tuziongelee, they are all valid. Ndoto yoyote ambayo waifikiria sahi, whether you want to become a pilot, whether you want to become an engineer, whether you want to become anything that you want to become, it's valid. And hizi ndoto zetu zote za kuwa inspired na zaweza kuwa achieved only if we believe. Na all this belief is created in our mindset. Na kuna quote, I remember kuna quote tukiisema hapa some other time. Ilikuwa inasema what the mind can conceive and believe, so it does achieve. Hii quote is very powerful. Ikisema kuwa kitu chochote ambacho tukishaweka kwenye akili tu, tukijiambia kuwa mimi nataka kubecome someone, nataka kubecome a doctor, na nikianza kuweka mikakati yangu kufuatia hiyo kuwa daktari, na nikishaamini kuwa nitakuwa daktari, whether comes rain, whether comes sunshine, nitakuwa daktari. My friend, tutakuwa madaktari. So once tukibelieve, kuna quote moja inasema, "Throw your heart on the bar and your body follows." Mi nikikumbuka wakati nataka kwenda zangu campus, nishamaliza high school, nishaeka nia kuwa naenda zangu kufanya civil engineering. Mi nilikuwa najua civil engineering ni course ngumu, kweli ni course ngumu, lakini nishaeka nia na nishajiambia mimi hii ndo course naotaka. Kuna nyumba hapa zatengezwa tengezwa hapa, kuna barabara, kuna sijui nini yatengezwa tengezwa. Mi pia in the next coming years, mi pia nataka kuinua mjengo kama ule. Mi pia nataka kutengeza hii barabara ambayo iko hapa kwetu. Nilikuwa nishajiambia kwenye moyo. So before niende, wajua ile excitement before ende zako campus, waanza kusema, waanza kuambia marafiki zako, waanza kuambia wakubwa zako. Kuna a group of people I met just a week before me going. Ikawa niuliza, mashallah, in a very good way, waniambia, "Habib, unaenda kufanya nini campus? Unaenda kufanya course gani?" Nikawaeleza with great passion, yani nawaambia naenda kufanya civil engineering. Huku tena na smile mwenyewe. Kidogo kidogo mara jamaa wananiambia, "Ai, Habib, hiyo course ambayo unaenda kufanya, afadhali uachie wale wa China. Hiyo course ni ngumu sana. Hata usiende kujisumbua huko. Watu wengi walijaribu kufanya hata hapa hapa mtaani, wengine wali drop out or something." But for me I had already set up my mind. Mimi ilikuwa hata useme nini, mimi ilikuwa naenda. So alhamdulillah, for me Alhamdulillah, I had a vision and I had some goals to achieve. So Allah Akbar. In the next coming weeks, mimi nika travel, nikaenda, nikafanya my course. Of course nilifanya, kulikuwa na challenges and everything. And few years down the line, I came back with my papers. And wale jamaa walikuwa wanaosema ile course ni ngumu, walikuwa narudi na karatasi. Ile course ngumu, karatasi ni hii. Basically si kwamba alikuwa twa brag, but ni kuonesha kuwa kuna uwezekano tusipojilimit kuwa twaweza, yani tusipojilimit kuwa kuna kitu sisi twashindwa kuachieve, tutakaa hapo hapo chini. Na once tukisema sisi tuko na uwezo wa kuachieve kile tunachotaka kuachieve, twaweza. Leo tukiangalia Old Town peke yake, Old Town peke yake kuna different different causes, kuna different professionals ambao wako hapa. Now that is based on a survey that I did myself, that I did in 2020, yeah, during the COVID time. I wanted to see how many professionals that we have, because tulikuwa tuko kwa lockdown, yeah? So tulikuwa na very ample time ya kudetermine kila mtu alikuwa hapa. So I did notice kuwa we have so many, so many professionals, ranging from pilots to business people na hao wengine wa katikati. So what am I trying to say is, whatever you want to achieve, yeah, it is possible. It is possible once we set our mindset right. That's the first thing. The first thing is setting our mindset kuwa kile tunachotaka kukifanya twaweza. That's the first thing. Uweke, uset your mindset right na ufungue moyo. Hapo utaweza. Utafungua kila kitu kitaanza kufuata njia. Kuna law that I learned, yeah? Inaitwa the law of attraction. Leo ukisema, wacha niwapatie mfano wa technology sahi ambayo iko. Sahi nikianza kusema natafuta gari laitwa Lamborghini. Kuna kwenye simu yangu sasa hivi itakuwa naanza kupokea ma-ads za Lamborghini, si ndio? Because that is the same exact concept ambao jamaa wanatumia. Once you set up your mind kuwa me I want to achieve, maybe I want to become an engineer, everything now you start seeing is based on the engineering perspective. That is what the law of attraction is. Yeah? So now, tukianza kabisa, now I want to emphasize, leo kwanza nimechagua topic ya youth and empowerment. Not only because I'm a youth leader, I'm a youth advocate, but hii ni topic muhimu sana kwa hii age group ambayo tuko nao sasa hii. Kama nilivyoanza mwanzo kusema, we are the architects of the future. This is the backbone of the society. So now, lazima kwanza sisi wenyewe tuwe na umoja. Yeah? Lazima sisi wenyewe tuweze kushikana mikono. Tuweze kushikana mikono kuenda mbele pamoja, kusukuma lile gurudumu la mageuzi, kusukuma lile gurudumu la mageuzi kuendelea mbele kwenye maisha yetu. Na hii kushikana mikono, yeah, this power of unity. Sote tunajua kuna msemo wasema ile ushikano ni nguvu, utangamano ni udhaifu, si ndio? But that's not the only thing, yeah? Unajua, in this society of ours that we have right now is sisi sote, kila mtu yuangalia his life kivake kivake, yeah? But twasahau kuwa vijiti ukivishikanisha pamoja, ukivivunja yawa shida than kushika kijiti kimoja ukikivunja. Si kukivunja kijiti kimoja sasa hivi ni rahisi sana kuliko kushika vijiti vingi ni ngumu sana, si ndio? So once tukishikana sisi kama vijana tupate baraka za wazee, sisi hatutosumbuka, hatuwezi sumbuka kabisa. Na sisi wenyewe kwanza, kuna msemo wasema We rise by lifting each other. Ukiwa uko kwenye ngazi ama uko kwenye an edge of a cliff, mimi nije pale nikuangalie waanguka, hata kama mimi nawe hatusikilizani, nikuone waanguka na nikuache, takuwa sijafanya jambo zuri sana. Kwanza tumekosa mtu ambaye maybe alikuwa na potential wa kuleta mageuzi pia yeye, ama ako na potential ya kuwa the next architect of the future. What am I trying to say is, once we devote ourselves to hold hands, to raise by lifting each other, we will win together. Let me tell you this, victory is sweeter when all of us are winning. Once you're up there, you'll realize that hakuna watu wengi huko juu, hakuna watu wengi ambao utasema ni mamilionea, yeah? So tukiamua kushikana mikono sote tuwe twashinda. Wajua haiwezi kuwa, si lazima ikuwe ushindi wa huyu ni ukosaji wa yule. Sote tuweza kushinda. We live in a world right now, sote tuweza kushinda bila mtu mwingine kukosa. That's the reality of life right now. So what we need to do right now is to hold hands. We should accept that we should raise by lifting each other, providing hands to the people that need the hand. This is the truth of the matter. And now, this success that we want to achieve, yes, inaanza wapi? After tushasema ni kukubali kwa moyo, ni kukubali kwa mind, ishakubali, yes, inaanza wapi? Inaanza kwa kupata elimu. Hili jambo limeongelewa sana Old Town. Watu wa Old Town, let's just be honest, watu wa Old Town huko nje tuongelewa vibaya sana. Tuongelewa kama ni watu ambao hawana elimu, tuongelewa kama ni watu ambao hawana education. That should not be entirely true. That should not be entirely true. Na last time I said here, I made it very clearly, yes? The society that we live in, we should never let the environment that we live in dictate wherever what we want to be. We should never allow wale watu ambao wanakaa vibarazani watu influence sisi pia kesho twende tukae pale vibarazani. We need to change the dynamics of this life. We need to change the dynamics of wherever we think is happening. This is what we were supposed to be doing right now. Kitu cha kwanza ni hiyo education. Education is the power in unlocking future possibilities. Education si ya kukutoa ujinga peke yake. Education is there, yes, not just to parrot. Wajua most of the people wanaenda shule, na I don't entirely blame the kids ambao wanaenda shule na wengine wanatoka, they don't have any content, but we are made to think that we're just supposed to parrot the right words. What do I mean by parroting? Wajua vile Kasuku ukimwambia cheka, hatocheka, but atakwambia cheka, si ndio? Mwambia wewe ni fulani, yeye pia atakwambia wewe pia ni fulani, si ndio? That's parroting. Unasema the exact words ambayo mtu anataka useme, si ndio? But that's not the point of education. Education is supposed to make us strong. Education is supposed to make us knowledgeable. Education is supposed to change the future of this environment. For example, right in front of me here, I have a logistics person, I have an engineer, I have an entrepreneur, I have a sheikh, I have an IT professional. Leo ukiwa na shida ya IT hapa, who will I call? Nitaenda nje nimuite mtu wa nje ama nitaita an IT professional? Leo kuna barabara yafaa itengezwe hapa. Who will I call? I have an engineer on my team. I need logistics matters. Niko na mtu wa logistics, right? That's what education is supposed to bring.
Education yafaa ituondoe kwenye yale mambo ya zamani ambayo yalikuwa yanatufanya. So na lazima tuwe proactive sana kutafuta education. Education si rahisi sana. Education lazima, kwenye education lazima tutapata challenges. Na hizi challenges lazima, there will be obstacles, there will be setbacks, there will be moments of doubts, yes? And these are the times that your character will be forged. Yes? Hata mimi nilivyokuwa niko campus ya engineering kweli haikuwa rahisi. There were moments ambazo nilikuwa mpaka nakaa nafikiria mpaka kufika point ambayo I can call ustadh ama I can call my dad nimwambie, "Hey, Habib, kuna hili na hili lafanyika." Mpaka alikuwa anajiuliza, mimi ninakuja huku nimekuja kujitafutilia shida gani huku? Ama yule jamaa ambaye alikuwa anasema ili course tuachie wale wa Chinese, labda he was right. Lakini you know what? I made it. I persevered. And I'm a living testament kuwa wherever you want to achieve, you can achieve. Just set your goals right. So all these obstacles, as long as you also persevere them, you are capable of more than whatever you think you're capable of. Right now, alhamdulillah, we have the Form 4 team. We have the Form 4 groups. Alhamdulillah, leo na furaha sana wengine wametujoin hapa na wamewacha time yao kidogo ya kusoma. Let me tell you this, I'm telling you in a direct perspective. You are capable of scoring as an A as much as wale ambao wako kule nje, wale ambao wako bara, ambao tuwafikiria wao peke yao ndio wafaa, ambao wana deserve kuscore an A. You are capable. Any school in Mombasa is capable of getting those A's as much as zile skuli za nje ambazo kila siku wanapata A's. I'm telling you this because in my time, let's say I'm a good student here in Mombasa. I was a good student in high school. I was scoring some B's. I was good. But now when I went there, I had a different mindset. Yeah, I had a different mindset. I'm going there because I know ile course ni ngumu. And I went there with a very different mindset. Nikasema ile course, however ngumu it is, yes? Pale leo, let me change, let me see. No, actually, not even change. Nasema mimi nataka kupata A. Nataka kupata A because I'm leaving my family behind. Nenda kule, niko peke yangu kwa campus. Nikajiambia ile A should be a testament kwa mzazi wangu kuwa it was worth my time kuja hapa. And I went there, believe me, I did my very best. On my first exam, alhamdulillah, I got a straight A, straight A, straight A kabisa. And I intended throughout my campus time to maintain. Alhamdulillah, I remember there was this time I got a B. Nilikuwa najiuliza, unajua Mombasa ukipata B ni kama wewe wafurahi sana, eh? Mimi niko na B. Lakini ile time because of the mindset and everything, nilikuwa nasema ile B labda nikaa mbele nilikuwa na feli. I was very sad on that unit, particular unit. Ilikuwa ni unit ngumu sana. Na by the way, I was the highest. Nasema hivi, I was the highest na nilikuwa napata B plus. I don't know, it was a B plus I think. Na nilikuwa nasema mimi nafeli. Because I had set up my ile standard zangu nilikuwa nimeset juu kuwa mimi nataka nitoke na A. I remember sending my results to my parents, wakiniambia they were very proud of me. That kept me going. That kept me going. Mpaka alikuwa anajiambia mimi nakuja kufanya civil engineering, mimi ni smart sana. Mpaka alikuwa anasema mimi naweza kufanya course nyingine, niongeze course nyingine juu ya course nyingine ambayo sasa nafanya, labda nifanye course mbili, maana yake naona niko vizuri sana. But alhamdulillah, alhamdulillah. So hizi dreams peke yake ambazo tuko nazo, hizi goals ambazo tuko nazo, they are not just enough. Lazima uweke the hard work, lazima ufanye bidii, lazima ile maneno ambayo unaosema lazima yafuatane na vitendo. Maneno ambayo wasema nataka kuwa pilot, nataka kuwa nini, Mtu ambaye anasema nataka kuachieve success, mtu mwingine ambaye anasema nataka kuwa business person, lazima afuatane na vitendo. Lazima you go out for your way, uende ufanye bidii. Lazima ushike kitabu usome. Lazima uende kwa market ufanye research. Lazima uende utafute kazi. Lazima ufanye kila juhudi ambao unafaa ufanye uachieve wherever you need to achieve. So you're supposed to be speaking less and letting your actions do more work for you. And bila kusahau, I had forgotten to mention something. Kwenye hizi obstacles ambazo utakazopata in any particular moment in your life, lazima you learn from them. Lile shimo ambalo utakaloanguka hapa leo, uhakikisho kesho hutawahi kuanguka tena. There was a quote that I had learned kuwa when you fall down, always, always pick up something. Always find something, that mistake that you had made. Me, I don't usually call them mistakes. I usually call them learning opportunities. All that ambao umepitia hapo, those are learning opportunities. Next time, whatever you had gone through, hakikisha kuwa next time you'll do better. That's the spirit ambayo twafaa twende nayo. Na wallahi tusiwe twajilimit kuachieve. Usiwache hizi challenge zikufanye uanze kufikiria labda kuna vitu vingine si vyetu vya kuachieve, labda hivi vitu vingine vidogo sana. Tusiwache kufanya hivyo. Tusianze kufikiria kuwa ati there are dreams that are very big for us. I'll give you a very practical example of someone that had influence on me. Kuna kama Abu Shuraim here. Abu Shuraim was once my madrasa ustadh. And kuna siku moja aliwahi kutuambia tukiwa madrasa hapa juu tu. And he once told us, kuna siku moja mtakuwa mwaniangalia mpaka kwenye TV. At that time when he was speaking, alikuwa na simu. I had a bigger phone than him. Ustadh Muhammad Abu Shuraim hata campus hakwenda. Na alhamdulillah, through his dreams of kesho kuonekana kwenye TV, leo he has one of the influential channels. Mashallah, si ndio? So that is a practical example, Allah Akbar, that we're supposed to be seeing. Na for him to share all this now brings me to my point. Lazima when you are sharing these dreams of yours, share them to the right people. Share them to people who will believe in those dreams. Usifatane na watu ambao, ama usijisurround na watu ambao they'll always shut down those dreams. Ukifatana na mtu ambaye yuauza perfume, leo utanukia vizuri. Ukifatana na mtu ambaye yuafua chuma, utanuka vibaya, ama mwenye kuuza samaki utanuka vumba, si ndio? So lazima ufatane, uchague marafiki wazuri ambao watakusaidia kuachieve your dream. Apole Habib, it was not an offense. It was not an offense. Yeah. Allahu Akbar. Before nimalizie, nataka pia kuwakumbusha kitu kimoja. Ni lazima tuwe na shukrani. Ni lazima tuwe na shukrani kwenye maisha yetu. Tuwe na shukrani kwa wale mentors wetu. Tuwe na shukrani kwa wale ambao wanatusupport kwa dream zetu. Tuwe na shukrani kwa wale marafiki. Tuwe na shukrani kwa wazazi wetu ambao wanaofanya bidii kila siku, doing sleepless nights ku make sure kuwa sisi tuna achieve whatever we want to achieve in life. Sasa namalizia. Na nikimalizia sahii, nikimalizia kabisa. Hii nikiconclude, hii ni this is now the takeaway, yeah? This is just now the takeaway by concluding.
I want to emphasize that we have the power to shape our own lives. We have the power to influence others to the right cause. We have the power to create a long-lasting impact to this world. We have the power to create positive change in this world. Let's embrace our youthness. Let's embrace our potential. Let's embrace our abilities. Let's embrace the possibilities that lies ahead of us. Let's believe in ourselves. Let's follow our passions. Let's follow our dreams, and we should never allow to settle for less. And the world is waiting for us to unleash the greatness. So let's go to this future filled with confidence, filled with limitless possibilities. Na nikimalizia kabisa, nitakutoa shukrani sana kwa leo miko hapa. Shukran jazila. Na mi pia naombea inshallah, naombea mpate success. Naombea mpate kila kitu ambacho mnachotaka kwa maisha yenu inshallah. Na sasa nataka kumpisha ndugu yangu Jamal, yeye pia awapatie aliokuja na mazuri aliokuja nao leo. Shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina habibuna Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, jina mlivyosikia ni Jamal Abdul Qadir Naji. Sina mengi ya kukuelezeni wala sitakupeleka katika historia yangu wala kukuelezeni mengi ambayo hamuyajui, isipokuwa yale utakayotaja hapa ni yale mnayoyasikia kila siku. Ningependa sana kuanza na katika aya Mwenyezi Mungu anayosema fadhakir, nisaidieni, fadhakir, fadhakir, fadhakir tanfa'u almu'minin. Yale ambayo tunataka tuzungumze hapa si mengi. Nataka tu nikuambieni ya kwamba mimi hivi nazungumza mbele yenu, nilikuwa sina uwezo huu wa kuzungumza mbele za watu. Watu watano, watu 10 walikuwa ni wengi kwangu. Lakini leo alhamdulillah naweza kuzungumza mbele, nafikiri takriban 30 mmefika. Na hii yote ni katika natija na matunda ya hii darasa ya Ustadh Babu Ali. Alhamdulillah. Wanasema the sight of an achievement, it is the greatest gift one could offer others. Ile sight of an achievement, wewe kuwa na uwezo ya kwamba mtu akakufahamisha kwamba wewe una uwezo wa jambo fulani, akakukumbusha kwamba wewe unavyojidhania sivyo, bali uwezo wako wewe ni mkubwa kabisa. Akakukumbusha na akakufahamisha kwa kukupa materials, ma articles, vitabu, ni kazi kubwa sana, kwani kumwongoza mtu mmoja inatosha kabisa katika ulimwengu. Alhamdulillah, Ustadh Babu Ali, my mentor, yuko hapa, siwezi choka kumshukuru, na pamoja bila kusahau kumshukuru almarhum Shuaib, Mwenyezi Mungu amrahamu na amweke pema palipo na wema inshallah. Na kuombeni suratul Ikhlas 3 ya Shuaib, na waomba inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah, ningependa nikukumbusheni ya kwamba wale wote ambao wanakuja hapa kukaa kuzungumza hawana tofauti na nyinyi, bali wao kuna kitu walikigundua ambacho pia wewe uko katika hii class kukigundua hicho kitu, ili na wewe ufike mahali ambapo unataka kufika katika maisha yako. Wao si ati wao wameumbwa tofauti na wewe, wala si ati wao wana kipawa kikubwa kukuliko wewe. Maprofesa, madaktari, mainjinia, wafanyi biashara, ma entrepreneurs, ma pilots, Macaptains, wale wote ambao walihudhurishwa hapa mbele yenu wakazungumza yale ambao walikuleteeni kukuzungumzisheni, si jambo la ajabu sana wala si makubwa, isipokuwa tu ni wewe mwenyewe ujifahamu ya kwamba hilo na mimi pia naliweza, na ulikubali ndani yako ya kwamba hili na mimi pia naliweza. Na sababu kubwa ya hii class na lengo kubwa ya Ustadh Babu Ali ni ku create self awareness. Na self awareness ni kumjenga mtu ili kesho jamii ijengeke. Akijengeka mwanafunzi, hiyo ni sababu na barabara inatengezwa kwa jamii. Akitengenea kijana katika mji, katika mtaa, katika society, hiyo ni ishara kuwa ile society, ile mtaa pia imetengenea. Kwa sababu ukienda ukiwafahamisha watu wao ni kina nani, wakajua nguvu zao zinaweza kuwafikisha wapi katika maisha, ni jambo kubwa sana kumwongoza mtu mmoja. Na Babu Ali alhamdulillah leo anaongoza watu zaidi ya mmoja. Wengi hamuwafahamu, wengi sana hamuwafahamu, lakini inshallah tutapanga na yeye na pia tutamweleza awaite mmoja baada ya mwingine, awaelezee ili muone kwamba haya mnayoelezewa kila Friday baada ya Maghrib ni mambo ambayo yako kweli na yanafanya kazi. Na mojawapo ya hayo kazi ambayo imefanywa na Ustadh Babu Ali ni mimi hapa kuzungumza mbele yenu. Sikupenda nichukue muda mrefu, isipokuwa kile kidogo ambacho nimekiandaa leo inatokamana na kitabu cha Think and Grow Rich katika chapter ya Faith. Kuna poem iliyogawanyika katika vigawanyo vinne. Anakuambia Napoleon Hill, mada yetu ilikuwa ni yes you can, na ndo tuko hapa kukumbusheni ya kwamba nyinyi pia mnaweza. Kile ambacho mnachokiona kutoka kwa watu, nyinyi pia mnakiweza. Anaanza anakuambia, if you think you are beaten, you are. If you think you dare not, you don't. If you like to win and you think you can't, you are certain that you won't. If you think you are lost, if you think you will lose, you are lost. For out in the world, we find that success begins with the fellow's will. It is all in the state of mind. If you think you are outclassed, you are. You have to think high to rise. You have to think high to rise. You have to be sure of yourself before you can ever win a prize. Life battle doesn't always go to the stronger or to the faster man. But soon or later, the man who wins is the man who thinks he can.
Takbir.
If you think you are beaten, you are. Uko darasani. Hili somo ni gumu. Watu wakakwambia ni gumu. Wewe ukakubali kwamba hili somo kweli ni gumu. Watarajia vipi utapita hilo somo ikiwa tayari wewe ndani yako ushakubali kwamba hili somo ni gumu? If you think you are beaten, you are. Una biashara, unataka kufungua, kuanzisha biashara fulani. Hiyo biashara utaifanikisha vipi ikiwa tayari ndani yako wewe ushajiambia, ushajieleza ya kwamba hii mimi siwezi kuifanikisha. Hii mimi siwezi kuleta matunda katika biashara hii. You have already think that you will be beaten. You are. Wanakuambia humans, they think about the outside effort, but what really counts in the life of man is the inside effort. Na inside effort namba ya kwanza ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio jambo lingine isipokuwa ni swala, Quran, la ilaha illallah itengee na ikite kabisa katika mwili wako, katika moyo wako. Hiyo ndo inner effort. Hizi ndo zinaleta faida katika maisha, zinaleta faida na mafanikio katika maisha yako. So the inner effort, it really counts. Na inner effort si mambo mengi wala si mambo mengine ambayo mnayosikia mtakayokuja kuyasikia ikawa ni mageni kwenu, isipokuwa ni zile zile ambazo babu huzitaja hapa: burning desire, persistence, belief, faith, passion. Hizo ndo inner effort.
You work. You work for the inner effort. You will achieve what you want out of life. Kwa sababu anakuambia, if you beat the inside enemy, the outside enemy will do you no harm. Ukiamini ya kwamba somo fulani darasani mimi naliweza, biashara fulani mimi nitalifanikisha, na ndani yako ukawa una uhakika ya kwamba hichi mimi nilichokiamini ni kweli, kitafanikiwa tu, hauna wala hakuna ambaye anayeweza kuja kukuondoa katika huo msimamo na akakuweka kando kulingana na ulivyojipanga kukabiliana na ile challenge ambayo iko mbele yako. If you think you dare not, you don't. Ikiwa huchukui hatua kusema ya kwamba hili jambo mimi naliweza, baada ya kukubali ndani ya kwamba hili mimi naliweza, nitalifanya na nitalifanyikisha, basi utakuwa tayari ushajifelisha na itakudhihirikia wewe ya kwamba kweli hili mimi siliwezi, na utajiconvince ya kwamba hapa kweli mimi nimefeli. Kumbe ni wewe mwenyewe umeweka katika fikra zako, hili jambo mimi siliwezi, kuzungumza mbele za watu mimi siwezi, somo fulani ni gumu sana, mimi siliwezi. Tayari wewe ushakubali ndani yako. Watarajia vipi ulifanikisha? Watarajia vipi ufanikiwe? Watarajia vipi ufaulu ikiwa tayari ndani yako wewe ushakubali ya kwamba hapa mimi siwezi? If you like to win and you think you can't, it is almost certain that you won't. Wewe wapenda kufanikiwa, wapenda kuwa na mafanikio mazuri, wapenda kupita somo fulani, wapenda uitwe na wewe number one, wapenda na wewe ni mfano mzuri katika jamii. Itakuwaje kisha uwe na fikra mbaya, fikra ambayo itakuwa ni negative auto suggestion, wajiambia kwamba hili jambo si la kwangu, ni la kila fulani. Unamwona fulani, hao haya mambo ni ya kwao. Itakuwaje wewe kufanikiwa ikiwa wewe mwenyewe tayari ushajiambia kwamba hili mimi siliwezi, hili mimi sitalifanya? How comes it? So you have to believe that I can do it. Nitalifanya na nitalifanikisha. If you think you will lose, you are lost. Akwambia ukiwa unafikiria kwamba wewe siku zote utapoteza tu, siku zote utafeli tu, tayari wewe umepotea, kwa sababu wewe hukuumbwa kupotea, wala hukuumbwa kuletwa duniani iwe wewe hujitambui wala hujifahamu. Umeambiwa umeletwa duniani umtambue Mwenyezi Mungu na kujifahamu wewe, na kujifahamu wewe ni kujifahamu Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa wewe humfahamu Mungu, ni ishara kwa wewe umepotea, na kupotea utaweza kufanikiwa vipi katika life yako, katika anything unayoifuata katika maisha, ikiwa tayari wewe ushasema kwamba mimi siwezi? Yani thinking negative ni gonjwa ambayo ni mbaya sana. If you think you are lost, you will lose. For out in the world, we find that success begins with a fellow's will. And fellow's will comes and it is backed up by the inner effort. The inside will ndio inazungumziwa. Hili mimi naliweza, nitalifanikisha, nitafanikiwa, nitafanya, I'll achieve this, I'll achieve that, I'll gain this, I'll gain that. Unaamini ya kwamba ndani yangu mimi ninao uwezo wa kufanya jambo fulani, hata kama fulani na fulani wanaona mimi siwezi, lakini mimi naamini ya kwamba naweza. You visualize before you actualize. Unasema kwamba tayari unajitasawar kwamba somo fulani mimi nishalishika, nishalielewa vizuri sana, tayari mimi mtihani nishapita. Unakuwa na hizo fikra ambazo zitasababisha wewe kuendelea na kujipa motisha ya kwamba mimi nasonga mbele na nitaendelea kusonga mbele. If you think, for out in the world we find that success begins with the fellow's will. It is all in the state of mind. Vita, ushujaa, ukubwa, mafanikio yote yako katika akili yako. Wajifikiria vipi? Wajidhania vipi? Wajiona nani? Wajichukulia nani wewe? Umejiweka katika taswira gani? Una tasawari ya kwamba mimi ni mtu gani katika maisha, naweza kufanikisha nini in life? If you think you are outclassed, you are. Hii inasababika kwa watu wengi sana.
Kitu fulani ni ya watu fulani peke yao, hii si yangu mimi, hiyo ni ya special ya kina fulani na fulani na fulani. Hii mambo ya engineering, mambo ya udaktari, mambo ya mathematician, mambo ya kuwa top darasani, hii ni ya watu fulani, si ya kwangu mimi. Why are you outclassing yourself? Kwa nini usiseme na mimi pia naweza? Walaqad khalaqna al-insan, tumemuumba mwanadamu, tumemkirimu mwanadamu, tukamfanya akawa in the best form. Kwa nini wewe unajiweka chini? Kwa nini unajidunisha wakati Mwenyezi Mungu amekuinua, amekufahamisha kwamba wewe ni fulani, wewe nimekupa khilafa, amempa baba yetu Adam khilafa, amempa uongozi wa dunia. Yote inasababishwa na mtu kuto kujifahamu. Na nakwambieni nyinyi mna bahati sana kufika katika hizi classes, kwa sababu babu ni anazungumza na subconscious na conscious zenu, anakufahamisheni nyinyi ni kina nani. So if you outclass yourself, if you think you are outclassed, you are. You've got to think high to rise. Lazima ufikirie, think big. You have to think big of yourself. Usifikirie jambo dogo, usiseme mimi hili jambo siliwezi, au mimi ni mdogo mdogo, mimi bado, mimi. No time to think negative. It is a waste of time. Anakuambia it is foolish to be negative about yourself when you want something significance out of life. Ni upuzi, ni ujinga kabisa, kwa sababu you attract what you think. Kile ambacho unachokifikiria hicho ndio unachokivuta katika maisha yako. Ndio vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika Hadithul Qudsi, mimi niko katika fikra za mwanadamu, mja wangu anavyonifikiria mimi niko hivyo hivyo. Ukinifikiria kwa uzuri, mimi nitakuja kwa uzuri. Ukinifikiria kwa ubaya, nitakusongeshea kila lile ambalo ni baya. Wewe utalalamika, utasema ni situation, ni circumstances, ni mambo, ni nini, lakini ni akili yako wewe mwenyewe ndio umesababisha hayo yaliyokufika yakufike. You've got to think high to rise. You have to be sure of yourself before you can even win a prize. Lazima ujikubali ya kwamba kweli mimi hilo naliweza. You have to be sure of yourself. You have to believe in yourself. Anakuambia Muhammad Ali, it is the repetition of affirmations that leads to belief. Once that belief becomes a deep conviction, things begin to happen. No. They can't happen. Allahumma salli ala Muhammad. They can't happen, they can't take place ikiwa wewe mwenyewe unaona haiwezekani. Lazima uweke katika moyo wako, katika akili yako, hili mimi naliweza. Kisha unalikariri ya kwamba naliweza na nitalifanya. Usiku ukilala walifikiria nishalifanya, nishalifanikisha, ishakuwa. Asubuhi kuinuka unaandika mahali, hii lazima niifanikishe, lazima niifanye. It is the repetition of affirmations that leads to belief. Inakuwa unaiaminisha kwamba hili jambo lishakuwa. Kila wakati unakariri, kila wakati unaamini ya kwamba mimi nitalifanyikisha, nitaweza, nitafanya jambo hili. That leads to belief. Once that belief becomes a deep conviction, hiyo imani ikishakita vizuri ndani yako, ukaona ya kwamba step ya kwanza, ya pili, ya tatu ushafanikisha, ushaweza, things will begin to happen. Utaona sasa zile plans ambazo ulikuwa umepanga, belief ambayo ulikuwa umeamua kuamini kitu fulani inaanza kufanyika, mpaka mwenyewe utajishangaa, kumbe mimi pia na hili naliweza, kumbe na hili pia mimi naweza kulifanikisha. Then you will move to the next step. Utaona kama niliweza hapa na hapa pia naweza. Sasa lengo ya hii class ni kukutake wewe to the first step, ukanyage tu ile sehemu ya kwanza, kisha mwenyewe utajua utajiendeleza vipi. Ile awareness ikishaingia ikakukita vizuri, utajua mimi I can encounter anything out of life. You have to think positive of yourself. You have to think high to rise. You have to think, you have to be sure of yourself before you can ever win a prize. Alafu anamalizia na kuambia life's battle doesn't always go to the stronger or to the faster man. Changamoto za dunia zile ambazo zinawakumba wanadamu kwa nyanja tofauti, ikiwa ni shuleni, ikiwa ni msikitini, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni katika familia, ikiwa ni katika life yako wewe na marafiki zako. Challenges ni zile zile, wala haichagui wala haibagui. Ikakwambia huyu ni mwanafunzi tumpe hii, huyu ni mwalimu tumpe hii. Challenge inakuja inakuja. Wewe hapa unakuja kila Friday to be prepared. So usije tu Ukasema naenda kwa Babu Ali alafu uondoke nda tushamalizana na Babu Ali. No. Njoo, hudhuria, be present, grasp. Kila anayekuja hapa anakuja na faida. Mimi leo pia nakukumbusheni kuhusu ya kwamba nyinyi ni watu wakubwa, nyinyi mnaweza. Haya yanayozungumza tieni akili kabisa na muone ya kwamba haya tunayoelezewa ni maneno mazito sana. Mkienda nyumbani muyazingatie. Hatukuelezeni historia, tunakuelezeni kuhusu nyinyi kwamba kweli mnaweza hili jambo mnalolitaka katika maisha, katika mtihani, chochote mnachotaka ku achieve in your life, it is possible. It is possible. But sooner or later, the man who wins is the man who thinks he can. Ukiamini ya kwamba mimi naweza without having all the materials ambayo unahitaji kwa sasa, without being ready, bila ya kufikiria kwamba hapa itakuwaje itakuwaje, wewe sema tu mimi nataka, na umwambie Mwenyezi Mungu nataka. Ud'u Allah wa antum, muombeni Mwenyezi Mungu muone kazi yake inafanya vipi. Mkiwa na ile yakini ya kwamba jambo fulani mimi naweza kulifanikisha katika maisha, mtalifanikisha bila ya kuwa na shaka ya aina yoyote. Namalizia na quote inayosema, if you think you can or you think you can't, either way you are right. Maana yake utakavyofikiria ndio hivyo hivyo the universe will present it to you. Kumbuka kabisa unachokifikiria, you are communicating with the universe. Una communicate na your subconscious and your conscious mind. What you feed your subconscious mind, it will bring it to pass soon or late. So be positive. Amini ya kwamba jambo hili mimi naliweza. Usiwe na shaka wala usitake kujua litafanyika vipi. Wewe sema tu mimi naweza. Utaona kila kitu ambacho itakachokusaidia wewe kufika pale ambapo unapotaka itafika mbele yako. Inshallah, if one advances confidently into the directions of his dreams to achieve what he wants to achieve during difficult times and endeavors, he will meet with a success unexpected in common hours. These are the common hours ambao tulikuwa tukitumiwa na Ustadh Babu Ali, tukiambiwa jambo fulani unaweza, jambo fulani unaweza kulifanikisha, usikose kujiamini. These are the common hours. So it is just the difference is the mentality, the belief, the confidence that has been built. Na nawaambia tena na tena, narejelea, mimi nilikuwa siwezi kuzungumza mbele za watu hivi ninavyozungumza. So ikiwa kama mimi leo challenge ambayo nilikuwa nikiona pale nyuma ni kuzungumza mbele za watu, leo naweza, nimeketi tena confidently and very very calm, alhamdulillah. Vipi kuhusu nyinyi? Hayo ambayo nimeelezeni, inshallah muyazingatie na muyafanyie kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa nyumba ishajengwa, palasta ishapigwa, mi nakuja kutia rangi tu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Mi nasikia raha sana leo kupawa nafasi kama hii kuzungumza na ndugu zangu wakiwa hapa Jamal na Ibrahim. Sisi tukianza hii klasi tulikuwa tuko kule first time, na leo nasikia raha when we are sharing the same podium. Hii ni kuonesha that progress yale babu wale ambayo yametusomesha now is coming to practice. So alhamdulillah, mi nashukuru sana. Mi nitawaambia tu kulingamana, kuna shairi moja lasema, taallam fa innal ilma zainun li ahli wa fadlun wa unwanun likulli mahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan wafrah fi buhuri alfawaidi. Ya kwanza, wataallam fa innal ilma zainun li ahli Kuwa we soma, tafuta elimu, kwani utakapotafuta elimu na utakapokuwa na elimu basi itakuwa ni jaha kwa watu wako, manake utaitwa dokta. Mzazi wako akiulizwa mtoto wako nani? Mtoto wangu ni dokta, mtoto wangu ni engineer. The title gives satisfaction. Tumeelewana sio? Alafu wasema kila siku wakun mustafidan kulla yawmin ziyadatan, yani every day uwe ni mwenye kustafidi, yani mwenye kuattain the knowledge. Umeelewa? Leo tumekuja hapa tumefundishwa kuhusu youth and empowerment. We have that awareness. Tumeambiwa yes we can. So that's now, hii tayari ni elimu. Sasa imekufanya wewe you are elevated to another level. Tumeelewana sio? So today wewe kuwa kila siku uwe ni mwenye kutafuta faida katika maisha yako. Tumeelewana? Kisha tuambiwa yasemaje? Kisha tarumu al-izza thumma tanamu al-laila yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Sisi twataka utukufu, twataka watu, yani we want things, zile luxurious things, lakini ile foundation yake sisi hatutaki kufanya. Kwani huyu mshairi wa kuambia yule ambaye wataka lulu lazima afanye nini? Lazima azame. Lulu yapatikana wapi? Baharini, sio? So lazima uizamie, you have to go and take the pearl, sio? Mwanzo ufike, uzamie, uvae gear. So zile bidii zote lazima iwe. So ndugu zangu, lazima we have to attain knowledge. Yale yote hapa amesemwa, the takeaway today has to be that sisi lazima tuwe ni wenye kufaidi kama vijana wa Kiislamu each and every day, na tukifaidi tufaidishe na wenzetu. Ama vipi? Mshairi wasema radhina kismatal jabbari fina lana ilmun walil a'dai malun fa innal mala yafna an karibin wa innal ilma yabka la yazalu. Tumeelewana eh? Radhina kismatal jabbari fina, hakika tumeridhiwa sisi na Mwenyezi Mungu. Tumeelewa? Lana ilmun, hakika yetu sisi tuna elimu, walil a'dai malun fa innal mala, hakika hii mali, yafna an karibin, itaisha. Mali bila ya elimu ndugu zangu kaput. Ama lakini fa innal ilma yabka la yazalu. Kiondoka kionekana bana wankwenda mashehe zetu, lakini bado sisi tuwaona waishi, sio? Kuna mshairi asema dhahaba alladhina idha mararta bidarihim fahat nasaimu itrihim tatabasaru qaumun ala hubbil ilahi tararau wa ala hutami dahrihim yatakhayyaru. Tumeelewana? Hawa watu wamekufa lakini wako hai na sisi. That means what? Elimu. Sisi hatukuwaona kina Imam Nawawi wala kina Bukhari wala kina nani, lakini all of these people today sisi huwa tunawasoma ni kupitia nini? Elimu. And kuwa na elimu lazima you have to have vision, you have to know uwe na malengo, enda wapi. Tunaambiwa Napoleon Hill tells you the poorest man in this world is a man without a vision. So if you don't have a vision, uenda wapi ndugu yangu? Waambiwa kama wewe huna vision, anywhere can take you. Sio? Kuna ile quote. What's the quote babu Ali ile? Naisahau mimi. If you don't know where you are going, any red. Sasa wewe huna malengo ndani ya maisha yako. So we kila siku ukiinuka lazima ujiweke malengo. Today I want to achieve this, tomorrow I want to achieve this. Mimi I never knew that mimi naweza kuwa ni mzungumzaji mzuri. Wakati tukija kwa Babu Ali, this is the time we were unleashing. Nikamwambia Babu Ali, mimi I have a passion to be leading people, niwe ni mzungumzaji.
Akanipa kitabu cha public speaking. Dale Carnegie, very good. Na leo siku mpaka ya leo, whenever I have become a professional MC, mbali na kuwa ama logistician, lakini ama professional MC ambayo hii kazi yanilipa. Allahu Akbar. And which is the book? The public speaking. Tu nilikuwa na malengo, nataka kuwa a public speaker. And alhamdulillah, the vision I had, the ile four levels of success tukisoma sisi, persistence, burning desire, the other one is nini? Faith. So all this and other, the ya mwisho passion. So everything, if you don't have passion, persistence haina faida. If you don't have a burning desire, persistence haina faida. If you have the faith, then all this will come. Sio? So inshallah mimi nafurahi kupewa. I was silikuwa siko kwenye orodha, lakini Babu Ali akaniambia basi nipate kutia taalik, nipake rangi. Basi na sisi bwana lazima tuwaheshimu wazee wetu, Alustadhu Abu Ruhi wa Sullamun Najati, ama urongo bwana? So asanteni sana, thank you very much. Kila siku ndugu zangu tukija hapa leo ni sisi alhamdulillah. Look at the friends you keep, Sheikh. Sisi mimi na Jamal, wakati I never knew Jamal. Jamal atoka Ganjoni, mimi natoka Bondeni. So hata alikuwa hatujuani, lakini tunkuja hapa kwenye motivational class tukajuana, our bond strengthened. Ibrahim kadhalik, kila akipata time ya kuja university alhamdulillah alikuwa akija, and we knew each other. Na sasa sote sisi tumeshikana, and these are the kind of friends you have to keep, sio? Yani yule rafiki ambaye utakayeweka ndio utakaojulikana naye, sio? Si ndivyo ndugu zangu? So let's read books, twendeni in each and everything. Lazima ujitume. Wataka kufika mbali, lazima ndugu yangu ufanye nini? Ujitume, ndio utafika mahali ya malengo yako. Na Mwenyezi Mungu kila siku usimuache, swala yako, kufunga kwako, kuwatii wazazi wako. These are the essential necessity. Hizi ni necessity. So inshallah, shukran, jazakallahu khair Babu Ali, asante sana kwa kunipa chance kama hii. Wabillahi taufik. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuchunga wakati, mimi niko na quote ya Dr. Mujahid, professor, yasema the most rewarding business is the business of making others better than you. Asema hakuna biashara yalipa sana, biashara isokuwa na hasara, kama kuhakikisha wewe unamfanya mtu awe bora kuliko wewe. Na naam, ameanza Saadi last week hapa, tumepigwa na mshangao sote ile ilmu aliotupa hapa. Na leo alikuwako na Jamal, tuko na Ibrahimu, tuko na Bilali hapa, kama haya mulioyasikia. Mashallah, Mungu awabariki vijana wetu. Nyinyi ni mfano hapa, hakuna kwenda kile ukienda ukirudi, hakuna kitu wewe wateka katika hizi klasi. Kwa hivyo ni maisha awareness ambapo sisi twa create kwenu nyinyi. Ibrahim ametaja kitu hapa, ametoa mfano wa kasuku. Kasuku ni mnyama ambaye wewe utakalosema arudia lile lile. Mwivi huyo, naye asema mwivi huyo. Yuko wapi? Naye akuuliza yuko wapi? Lakini leo kasuku pia wanzindukana. Hakuna kasuku leo. Wako kasuku kule Tanzania ni wape kisa, lakini ikiwa mkuteka utakwenda tekea nyumbani. Kuna bwana mmoja atafuta kasuku, akangia maduka yao yako sehemu kule kasuku wauzwa, watoka Kongo. Akangia kwenye duka akamwambia kasuku, umemtaka kasuku ambaye si wa kawaida. Akamwambia wako kasuku wa kawaida ambao si wa kawaida.
Ankaje? Akamwambia ndo, akampeleka mpaka kwa yule kasuku. Asema kasuku huyu ajabu yake, ukimwambia sema Kiarabu atainua mguu wa kulia, zungumza Kizungu atainua mguu wa kushoto. Sasa yule atafuta kasuku akamuuliza, je, akiinua maguu yote mawili? Basi hakumjibu yule mwenye duka. Kasuku alimjibu, mpumbavu we. Kwa hivyo kasuku pia wamerefuka, hawafuati wewe vile utakavyosema. Kwa hivyo twafunga klasi yetu insha Allah taala. Here we are. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Rahmadi, jipange, jipange tena. Mashallah, mashallah, tuje tuko tutazungumza inshallah, tuje lini tena? Basi inshallah utanambia tarehe. Unaona watu mashallah, watu wamejitolea, maratibu hapa mnatupa nguvu sana sisi watoto vijana. Unaona mambo ya kiajabu ajabu yatendeka hivi. Kwa hivyo wasia wangu, katutaki kuwa kasuku hawa malokal, takawale ambao wameendelea insha Allah. Jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.